Leo tunajadili hoja 10 tata mpya zilizotajwa na Humphrey Polepole. Katika hoja hizi 10 tata tunatambua kwamba Polepole amekuja na mapya, na katika mapya hayo ndipo tunajadili hoja hizi 10 zenye utata. Ukitazama mpaka mwisho, tutajadili ama tutaeleza kwamba anachokifanya Polepole, tutatoa jibu juu ya swali anachokifanya Polepole ni chuki dhidi ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi au ni uzalendo? Jibu litatokana na hitimisho la hoja 10 zenye utata za ndugu Humphrey Polepole. Tuanze kwa kutazama hoja ya kwanza. Hoja ya kwanza, Humphrey Polepole anatoa hoja tata, anasema hakuna uchaguzi. Badala yake yeye anasema kuna mikutano ya hadhara. Anasema yeye kwamba mchakato ulivurugwa, taratibu zilibagazwa na kubanangwa. Humphrey Polepole huyo. Kwa hiyo anaposema hakuna uchaguzi, tunapata utata wa neno hili kwa sababu utaratibu wa Chama cha Mapinduzi walieleza kwamba walifuata taratibu, walieleza kwamba mgombea amepatikana kwa njia halali. Lakini inawezekanaje kwamba mgombea mmoja wa Chama cha Mapinduzi, hata kama pengine hajafuata taratibu kama anavyosema, akasababisha wengine wakazuia? Yaani kutokufuata taratibu kwa mgombea mmoja kunazuiaje uchaguzi mzima? Lakini hiyo ni hoja ya kwanza tata ya Humphrey Polepole. Hoja ya pili tata, Humphrey Polepole anatamka mwenyewe kwa kusema kutokushiriki uchaguzi ndiyo suluhisho. Kwa hiyo tunarudi pale pale, kama uchaguzi haujafuatwa na mgombea, taratibu hazijafuatwa na mgombea wa chama fulani, TLP wamekosea nini? Chauma wamekosea nini? ACT Wazalendo wamekosea nini? Hiyo ni hoja ya pili yenye utata ya ndugu Humphrey Polepole. Lakini Humphrey Polepole analeta kauli nyingine yenye utata. Anasema kauli ya tatu hii, mwendo kasi haufai, tuweke reli nyepesi. Anatoa hoja ndugu Humphrey Polepole, anasema barabara hizi za mwendo kasi uhai wake ni miaka 10 na mabasi haya ya mwendo kasi uhai wake ni miaka 7. Lakini badala yake anasema tukiweka reli nyepesi uhai wake ni miaka 25 mpaka 40. Na Ethiopia wanafanya haya. Haya ni mawazo mazuri ya Humphrey Polepole, ni mawazo mazuri. Lakini tayari mwendo kasi upo. Mawazo mazuri kabisa, lakini tayari mwendo kasi upo. Lakini tunapata utata kwamba kwa nini sasa Polepole aliyaacha madaraka? Kati angekuwa madarakani angeweza kuhamasisha mambo haya yakaweza kufanyika. Kwa nini sasa? Kama ana nia njema, si angebaki huko huko akawa tu, kwa sababu katika utawala tunafunzwa uvumilivu kwamba si kila unachokitaka kitafanyika ndani ya siku moja. Naweza ukasema leo ikafanyika baada ya miaka 10 ijayo. Lakini kwa nini? Basi hilo ni jambo lenye utata la tatu la ndugu Humphrey Polepole. Jambo la nne linaloleta kauli yenye utata kabisa ya ndugu Humphrey Polepole, kauli ya Nchimbi kuikomboa Tanzania. Polepole anasemaje? Polepole anasema Tanzania ilishakombolewa. Nchimbi alisema tumwamini ndugu Samia Suluhu Hassan ili aweze kuikomboa Tanzania. Polepole anapinga, anasema Tanzania ilishakombolewa. Humphrey Polepole huyo anasema Tanzania ilishakombolewa. Anasema ilishakombolewa mwaka 1961. Sasa huu ni utata. Ni utata kwa sababu Sawa, Tanzania ilishakombolewa, tulishapata uhuru, lakini bado tunahitaji uhuru, tunahitaji ukombozi wa kiuchumi, watu bado ni maskini. Tunahitaji ukombozi wa kifikra, watu bado ni wajinga. Tunahitaji ukombozi wa kiutamaduni, bado tumekandamizwa na tamaduni za magharibi. Tunahitaji ukombozi wa kila aina, tunahitaji ukombozi wa kila namna, tunahitaji mpaka ukombozi wa kisiasa. Yeye mwenyewe anachokilalamikia ni ukombozi wa kisiasa. Pengine Polepole, Humphrey Polepole hafahamu maana ya ukombozi ama ameamua kufanya makusudi, lakini hii inabaki kuwa hoja, kauli inayoleta utata ambayo imetamkwa na Humphrey Polepole. Kauli ya nne. Kauli ya tano aliyotamka Humphrey Polepole inatupa utata mkubwa. Kuna watu waliibua hoja wakasema, Polepole, kwa nini unazungumza sasa kuhusu habari za watu kutekwa kana kwamba haya mambo ni mapya? Watu hawa wakadai kwamba kutekwa watu walianza enzi za Nyerere. Humphrey Polepole anajibu swali hili kwa kutumia uwezo wa hali ya juu kabisa wa kifikra. Anasema, ninaishi leo, nirudishe zama za Nyerere, tuanzishe mjadala. Katika hoja hii sina neno la kuongeza. Lakini hoja ama kauli ya sita ya ndugu Humphrey Polepole anasema, baada ya kushindwa kutimiza azma yake, ndugu Humphrey Polepole, baada ya kushindwa kutimiza azma yake, wakati anaanza ndugu Humphrey Polepole kuligundua yeye lengo lake kubwa hasa ni kumpinga mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Ndio ilikuwa lengo kuu hasa la ndugu Humphrey Polepole. Lengo mama la Humphrey Polepole ni kumpinga mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya lengo hilo kushindwa kutimia, kwa sababu tunaona mwanzoni alikuwa akimshawishi, akimshauri, alikuwa anazungumza na rais ama mgombea wa Chama cha Mapinduzi, alikuwa anazungumza naye kwa upole, alikuwa anasema anamshauri, alikuwa anamshauri. Sasa baadaye tunaona baada ya azma hii kushindwa kutimia, Polepole hashauri tena. Polepole sasa anatumia kauli kali, na hii sasa inaleta utata kwamba uchaguzi ukiisha maisha ya Polepole yatakuwaje? Polepole mwanzoni wakati anaanzisha hili jambo, wakati analianzisha hili jambo, ndugu Humphrey Polepole alikuwa akishauri kwa upole, akishauri kwa ustaarabu, na alikuwa anatumia mbinu ya kuegemea wasaidizi. Alikuwa akisema wasaidizi, wasaidizi. Ilikuwa ni kana kwamba mgombea alikuwa anataka kusema kwamba hana tatizo, lakini sasa amejitokeza waziwazi na anashambulia waziwazi ndugu Humphrey Polepole. Na hii yote ni kwa sababu lengo hasa lilishindikana. Pengine ndugu Humphrey Polepole wakati anaanzisha hii harakati alitarajia kupata uungwaji mkono na vigogo wakubwa katika Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo halijafanikiwa. Lakini sasa the last kick of a dying horse, anajaribu anashambulia waziwazi. Anatumia kauli kali kabisa. Namnukuu Polepole anasema, Samia unatufokea. Anaendelea Polepole kusema, unatutisha na wewe hutishi. Lakini anakwenda mbali kwa kusema kuhusu kujitambulisha kwamba wewe ni rais, usijitambulishe. Sasa ndugu Humphrey Polepole, katika hotuba hii iliyopita unaibuka utata mkubwa. Kwa nini Humphrey Polepole akasirika zaidi dhidi ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi, ambapo mwanzoni alikuwa akimshauri na kumwaga lawama kwa wasaidizi, lakini sasa kwa nini anamvaa moja kwa moja? Pengine ni kwa sababu kwamba lile lengo kuu limeshindwa kutimia. Sasa lengo kuu linaposhindwa kutimia, Polepole sasa anaanza kutafuta kwamba lengo ilikuwa hasa apate uungwaji mkono katika chama, Lakini sasa kama jambo hilo limeshindikana, maanake sasa anaanza kutafuta ushawishi pengine kwa wananchi. Sasa hilo bado linaleta utata, na kadri Polepole atakavyoendelea kuzungumza tutazidi kung'amua na kufahamu ni nini hasa kinaweza kikafanyika na tutaweza kubaini mengi. Lakini utata, hoja ya saba inayoleta utata kutoka kwa ndugu Humphrey Polepole. Humphrey Polepole anasema mimi sitapiga kura. Sasa huu ni utata mkubwa sana anauleta Polepole. Polepole hatapiga kura, ni kweli, na anasema kwamba sitaenda kituoni. Ni utata kwa sababu Polepole hayuko ndani ya nchi ya Tanzania. Sasa utapigaje kura ukiwa haupo ndani ya nchi? Utaendaje kwenye kituo cha kupiga kura ikiwa hauko nchini? Kwa tunarejea kule kule kwenye mbinu za Polepole. Polepole anajaribu kuwachanganya wale ambao sijui kama anatafutwa kwa sababu gani, lakini kama kweli anatafutwa basi anajaribu kuwachanganya wale ambao wanamtafuta. Kauli ya nane inaleta utata mkubwa sana. Polepole anasema vyombo vya ulinzi ni kama vyombo vya kupikia. Hili linaleta utata, na hili sina maneno ya kuweza kuongezea. Utazungumza mwenyewe kwamba vyombo vya ulinzi ni kama vyombo vya kupikia. Hili tumwachie Polepole mwenyewe, tumwachie Humphrey mwenyewe. Lakini hoja ya tisa inayoleta utata inayoletwa na Humphrey Polepole, anasema Samia anatuchenga. Wakati mwingine, na mnukuu Polepole. Polepole anasema Samia anatuchenga. Wakati mwingine Samia anasema sio rais wa wanyonge, wakati mwingine anasema ni rais wa wanyonge, anatuchenga. Huyu ni ndugu Humphrey Polepole. Mwisho, kauli ya 10 yenye utata ya ndugu Humphrey Polepole, anazungumza kuhusu kuwaeleza watumishi kanisani wamtenge. Polepole anadai kuna watu wanashawishi watumishi wa Mungu kanisani wamtenge. Sasa Polepole anakuja na kauli moja nzito sana inayoibua utata wa kutosha. Polepole anasema kwamba yeye, Polepole sasa anasema namnukuu, Polepole anasema yeye uhusiano wake na Mungu ni wa moja kwa moja. Yaani yeye hategemei Mungu kupitia makundi mbalimbali. Yeye anawasiliana na Mungu wake wa mbinguni moja kwa moja. Huu ni utata ambao anauibua ndugu Humphrey Polepole kwamba yeye uhusiano wake na Mungu ni wa moja kwa moja. Nadhani watu wa dini watakuja kuongezea hapo katika comment waweze kueleza wanadhani hapo utata umejificha wapi, lakini ni kauli yenye utata kwamba uhusiano wake na Mungu yeye ni wa moja kwa moja, hategemei kupita kona yoyote ile, ni moja kwa moja. Sasa twende tukamalize sasa kwa kutazama ama kwa kujadili sasa haya ambayo anayasema ndugu Humphrey Polepole, anachokifanya ndugu Humphrey Polepole. Twende sasa tukahitimishe kwa kuzungumza kwamba Polepole anachokifanya, je, shida yake ni chuki dhidi ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi ama anachokifanya Polepole ni uzalendo? Sasa tunajifunza katika haya mambo 10 ambayo ameyazungumza Polepole, hoja 7 zote anamshambulia mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Hoja 7 zote katika hoja 10, 7 zote kama umezisikiliza kwa makini, kama umezifuatilia kwa makini, Humphrey Polepole anamshambulia mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Tena amezidisha mashambulizi mara 10 ya ilivyokuwa nyuma. Kwa hivyo sisi tunadhani shida ya Polepole ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, wala si uzalendo. Kama ingekuwa Polepole ni mzalendo wa kweli, japo haimzuii kuwa mzalendo, anaweza akawa mzalendo bado akaisaidia nchi yake. Lakini kama Polepole angekuwa na lengo hasa la uzalendo wa kweli, angepambania mabadiliko akiwa huko huko ndani. Ukiacha madaraka kwa kudai kwamba mambo hayaendi, tauliza, tangu tumepata uhuru ni lini mambo yameenda?
Wewe ndio unatakiwa ubaki sasa katika madaraka, ufanye mambo yaende. Unapoondoka kwa sababu mambo hayaendi, mwingine naye akaondoka kwa sababu mambo hayaendi, takuwa na nchi gani? Nchi ya watu wanaosusa. Kwa hivyo tatizo halikimbiwi. Huwezi kusuluhisha tatizo kwa kulikimbia. Polepole alikuwa na nafasi nzuri sana ya kuleta mabadiliko akiwa humo humo. Hayaendi, lakini lazimisha, piga kelele ukiwa humo humo. Unapotoka madarakani unakuwa huna tofauti na Mwalimu Makoba, huna tofauti na mwanaharakati yoyote anayeongea bila mamlaka. Unapokuwa katika mamlaka unaweza ukasaidia mawili matatu, yasipoenda 10 yataenda mawili, inatosha. Kwa hivyo uzalendo wa kweli, ndugu Humphrey Polepole alitakiwa abaki katika cheo chake kile kile na apambanie mabadiliko akiwa ndani. Huwezi kuuona msitu ukiwa nje, utaona miti tu. Ingia ndani. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini natarajia kupata maoni kutoka pande zote, hata yale ambayo yanakwenda kinyume na msimamo ambao ninao ninayapokea. Wewe unadhani anachokifanya Humphrey Polepole ni uzalendo ama ni chuki dhidi ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi? Mimi kwa maoni yangu, kwa hoja nilivyozitazama, naona ni ana tatizo na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na kama ingekuwa uzalendo kama nilivyosema, angebaki mle mle ndani akaleta mabadiliko. Anapojitoa nje anafanana na mimi ambaye nazungumza nikiwa nje, sina nguvu kama yeye aliyekuwa balozi. Una maoni gani mtazamaji na msikilizaji wangu? Shusha komenti yako hapo chini tuweze kuijenga nchi. Asanteni.